Umekuwa ukiteswa na magonjwa na matatizo mbalimbali, usihangaike. Dr. Masisa ni bingwa wa tiba asilia na tiba mbadala Afrika Mashariki. Anatibu magonjwa na matatizo kama madonda ya tumbo sugu, matatizo sugu ya uzazi, presha na kisukari, PID na UTI sugu, tatizo la hedhi isiyoisha au hedhi kuchelewa, tatizo la miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, miguu kufa ganzi, mvuto wa biashara, kupandishwa cheo, kurudisha mahusiano yaliyopotea, kushinda nafasi za uongozi, pete za bahati na mengine mengi.
Tunapatikana Haydom Manyara,
mtaa wa Dagas. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari zifuatazo: 0687327520 au 0616398515. Wote mnakaribishwa.
Usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Mwari anewe.
Akiwepo mbunge na mneki wetu ili waweze kutufikishia. Changamoto kubwa ya kata hii ni maji. Ni maji, si ndio ndugu zangu? Ni maji. Ninaomba sana mbunge, ukifika bungeni na mneki, kwa kuwa unakaa vikao huko, niombe sana wananchi wa kata hii wasaidiwe swala zima la maji. Ninatambua juhudi za MWAUWASA, wamefanya kazi kubwa, lakini bado changamoto ni kubwa. Lakini changamoto ya pili ni miundombinu. Miundombinu, tuna barabara ambazo ni korofi, ambazo tunaomba Mungu, hizi mvua zikinyesha watoto wetu wanapata shida na kuna hatari ya kutoweza kwenda shuleni. Shule tuliyojengewa na rais wetu, shule nzuri ya kiwango, kuna changamoto kubwa ya barabara. Mheshimiwa Mneki, naomba unisaidie hiyo barabara kwenye vikao huko ukiingia, na ubaya au uzuri, barabara ile ina jina lako. Niombe sana hiyo barabara, mbunge mtarajiwa, uiangalie kwa jicho la husuda. Kuna shule nzuri ya mabilioni, lakini mvua zikinyesha watoto hawawezi kwenda shuleni. Baada ya kusema hayo, niombe matarajio, maana mafanikio yametajwa. Mimi wazazi wangu, ninaomba muendelee kunituma, muendelee kunisomesha. Mimi ni mtoto mtiifu na nafanya kazi nzuri, na darasani akili zimo, si ndio? Ninazo. Ninaomba niseme haraka haraka kwa sababu hapa kuna waheshimiwa wenzangu nao natamani waje waniombee kura. Nataka tu niseme matarajio machache ambayo nataraji nikiingia tena mkinipeleka darasani nikafanye. Tarajio la kwanza, tuna soko la kisasa hapo Kabwalo. Hilo soko linaenda kujengwa, litakuwa soko la kisasa, litaibadilisha Buswelu hii. Natamani Buswelu ibadilike iwe kama Ilala nani Kariakoo. Watu wakija, akiwa anatoka Simiyu, anatoka Mara, Musoma kule, anaishia hapa, ananunua bidhaa zake, anarudi, anapita hii lami mlioambiwa au ile pale katikati, anarudi zake mkoani. Kwa maana hiyo, soko hilo linaenda kujengwa, soko la kisasa ambalo halipo mkoa huu wa Mwanza, halipo, linajengwa hapa Buswelu. Kwa hiyo ninaombeni mnitume, niko ninatosha. Lakini jambo jingine, Mneki amesema kituo cha afya, sitaki kuelezea, miundombinu itakamilika. Lakini jambo jingine, nina shule ya sekondari Busenga, ninatamani shule hiyo ikamilike. Lakini jambo jingine, Kigala kuna uhitaji mkubwa wa miundombinu hususani zahanati. Ninatamani Kigala tuiwekee zahanati ili wamama waweze kutembea kwa muda mfupi waende kujifungua. Lakini pia tukipata eneo na penyewe wanahitaji shule, na penyewe tutawafanyia hiyo kazi. Ndugu zangu, ni mambo mengi. Upande wa mikopo, mikopo hapa huwa sina shida kabisa. Vijana wako hapa wananisikia, wamekopeshwa bajaji za mizigo, Wamekopeshwa bajaji za magurudumu, wamekopeshwa pikipiki. Kwa hiyo mimi niko tayari kama kuna vijana, wamama, watu wenye uhitaji wanahitaji mikopo, nitawaelekeza namna gani ya kuandika andiko mradi la kujiunga kwenye vikundi. Kwa hiyo msiogope, pesa ipo halmashauri. Baada ya kusema hayo, niwaombe madiwani wenzangu muje hapa mniombee kula, kwa sababu mimi kazi kubwa nimefanya hapa Buswelu. Uongo kweli? Ninaombeni sana, mimi ni binti yenu, ninaingia form 3, mnipe mahitaji nayohitaji. Nahitaji begi, nahitaji daftari, nahitaji kalamu. Maana yake nini? Naomba kula tatu, si ndio jamani? Naomba kula tatu. Kula ya Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 29 tunafanya nini? Tunatiki. Kula ya pili ya Dr. Kafiti William Kafiti tarehe 29 tunafanya nini? Tunatiki. Na kula ya tatu ya binti yenu Sarah Paul Ng'wani mnatiki ili aende kuendelea na masomo yake ya kidato cha tatu. Nawashukuruni sana sana na ninawapongeza sana kwa mkutano, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru walionifadhili. Nimefadhiliwa mgeni rasmi viti hivi na matenti na mama mmoja mfanyakazi wa